Habari ndugu mtazamaji, kwa majina ninaitwa Henry Mwinuka kutoka Swahili Academy, lakini pia ni mwadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Iringa kilichopo Iringa, Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo ningependa tujifunze eneo muhimu la sheria linalohusu sheria za makosa ya mtandao. Hii inatokana na ukweli kwamba mwaka huu 2015 imepitishwa sheria mpya inayoitwa sheria ya makosa ya kimtandao ambayo inahusiana sana na matumizi ya kimtandao. Katika kujifunza eneo hili muhimu, nitapenda tupitie vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza itakuwa ni kuelewa maana ya neno au tafasiri ya kosa la kimtandao au makosa ya kimtandao. Lakini mbili, tutapaswa kuangalia aina tofauti tofauti ya makosa ya kimtandao. Hii inatokana na ukweli kwamba makosa haya yamegawanyika katika vipengele tofauti tofauti. Hivyo itakuwa ni vyema kama tutachambua vipengele hivyo kwa kuangalia aina ya makosa hayo. Na tatu, mpenzi mtazamaji, tutahitimisha somo letu la leo. Asante sana na karibu ujiunge nami. Mpenzi mtazamaji, maana ya neno kosa la mtandao. Mpenzi mtazamaji, tunapaswa kuelewa kwamba katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa kuna maendeleo makubwa sana katika matumizi ya mifumo ya kompyuta na teknolojia inayohusiana na mifumo hiyo. Na kwa mujibu wa sheria hii ya makosa ya mtandao, unaposema kompyuta, naelewa mpenzi mtazamaji, mtu kwa uelewa wa kawaida anaweza akafikiri ni kile kifaa ambacho tumekizoea, kwa maana zile kompyuta za kawaida. Lakini tafasiri ya neno kompyuta katika sheria hii inahusisha hata simu na vifaa vingine vingi vya kielektroniki ambavyo vinaweza kutuma taarifa za kielektroniki. Kwa hiyo hiyo ndio maana dhahiri au maana kamili ya neno kompyuta. Kwa hiyo unaposema matumizi ya kompyuta, mpenzi mtazamaji, yanahusisha hata simu, yanahusisha vifaa mbalimbali vya kielektroniki ambavyo vina uwezo wa kutuma au kupokea taarifa za kielektroniki. Lakini pia mpenzi mtazamaji, tuelewe kwamba hivi karibuni kumekuwa na matumizi makubwa sana ya mitandao ya kijamii. Kwa mfano, sheria hii itaathiri sana maeneo ya matumizi. Kwa mfano, watu wanaotumia mitandao kama Twitter, watu wanaotumia mitandao kama Instagram, Facebook, Jamii Forum na blog mbalimbali. Hawa wote watajikuta wameingia katika sheria hii. Kwa hiyo tunapaswa kuelewa hivyo. Lakini pia ukisoma sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015 kifungu cha pili inasema kabisa kwamba sheria hii itatumika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana nyingine itatumika Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Lazima hilo tulielewe. Kuna baadhi ya sheria, mpenzi mtazamaji, ambazo huwa zinatumika upande mmoja tu wa muungano. Kwa mfano unaweza kukuta zinatumika Zanzibar tu, huku hazitumiki, na huku zipo zinazotumika huku Zanzibar hazitumiki. Lakini kwa sheria hii, mpenzi mtazamaji, inatumika katika eneo zima la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpenzi mtazamaji, katika kupitia eneo hili muhimu la kisheria, tunapaswa kwanza kuelewa malengo ya sheria hii ya mitandao ya mwaka 2015. Lengo la kwanza la sheria hii kwanza ni kuainisha makosa yanayohusiana na matumizi ya kompyuta na teknolojia ya habari na mawasiliano. Lengo la pili ni kuratibu upelelezi wa makosa ya aina hii. Na lengo la tatu ni kuhakikisha sheria inasimamia matumizi na kuratibu masuala yanayohusiana na ushahidi unaotokana na makosa ya kimtandao au makosa mengine mtambuka yanayoendana na eneo hili la sheria. Sasa katika kuangalia, kama nilivyosema pale awali kwamba tunapaswa kuangalia angalau vipengele vichache au aina za makosa chache ambazo zimesisitizwa na zimewekwa kwenye sheria hii. Na niseme tu kwamba tutakapoangalia eneo hilo pia nitaelezea na adhabu ambayo itaambatana na mtu ambaye atakuwa ametiwa hatiani kwa kufanya kosa la aina hiyo. Mpenzi mtazamaji, nipende kukukumbusha kwamba eneo litakalofuatia katika kuendelea kujadili sheria ya makosa ya mtandao ni katika kuangalia eneo ambalo watu hutuma taarifa za uongo. Kuna tabia, mpenzi mtazamaji, nafikiri hata wewe utakuwa ni shuhuda kwamba siku hizi katika matumizi ya mitandao Watu wanatuma taarifa za uongo ambazo nyingine zinapotosha, nyingine zinawaharibia watu wengine sifa zao. Sasa katika eneo litakalofuatia, wakati tukijifunza eneo hili muhimu la sheria, nitapenda kuainisha kipengele ambacho kwenye sheria hii ambacho kinafanya kuwa kosa tabia za aina hiyo, lakini na adhabu ambayo sheria inatoa. Asante na ujiunge nami wakati mwingine.